What is the problem? Mnaleta shida mingi. Eh? Mtakufa siku moja. Kwa hivyo hata kama mnaogopa kifo, kifo is a natural thing. It will come. It's part of life. So hakuna haja tuue watoto ati wameweka yeye kwa jeneza kwa sababu hujaingia huko. Sababu hujaingia huko. Siku Mungu atafika atakuweka. That time will come. So let us not kill our children and abduct them because of caricatures na nini, watoto wanacheza cheza pale na simu. Lakini hii kuweka wewe kwa jeneza na hii matusi ya mwalimu, which is worse? Si ndio hivyo mheshimiwa? Tunakusikia vile umesema ya kwamba watoto wetu wako na tabia mbaya, tuwaongeleshe na tuwalee vizuri. Tutafanya hivyo rais. Si ulisema tuko na mapepo?
Yeah, bana, hata mimi nilisikia akisema hivyo ati kuna pepo mbaya.
Alisema. And I want to ask the president to remember he was in Hague charged with the crimes against humanity. You must remember that journey to the Hague. Na vile mimi naona rais na watu wako mkiendelea, mtaenda hiyo barabara.
Kasongo, unaweza tuambia nani ulikuwa unataka kukata sehemu zake za siri?
Riggy G.
Guy, na wewe hujui, sio Riggy G bana.
Fute anaitwa Riggy G. Mtafute.
Kwani hii Kenya imekuwa choo?
Kuna mtu anakuja kukatwa makende hapa.
Riggy G bana, hata hizo kuna story unataka kutuambia juu ya chifu bana, hebu tuambie.
Hiyo mzee vile ameongea.
Sawa, nimekubali mimi ni mzee bana. Tuende kwa hiyo story.
Yeah, that is the truth. Wacha nimwambie ukweli ama nisimwambie?
Riggy G bana, hebu niambie.
Unajua nilikuwa station inaitwa Navakholo 1995. Mtu akakuja akaniambia hii chief yako ananisumbua na tutaonana hivi karibuni. Amelalia kwangu, anatumia crown, amenitoa kwa boma yangu. Tutaonana. Mimi nikaita hao machifu. Nikasema vile mimi nasikia, sikuambiwa ni nani. Lakini hiyo mzee vile ameongea, kuna mtu anakuja kukatwa makende hapa.
Haya ni mambo yako.
I am not a prophet. Within 10 days, yeah? Chief alikatwa makende, ikawekwa kwa shoestring, ikakuwa hanged kwa shopping center. To send a message to chiefs. Nimeuliza juzi after so many years, nikapiga simu kwa mtu rafiki yangu. Akaniambia huko hakuna chief na karibia bibi ya mwenyewe. So I don't want to encourage wananchi wafanyie nyinyi hivyo. But there's a possibility. Nyinyi wewe please.